اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، يقول ربنا تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. Baada ya kumhimidi Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi, tuko katika darsa yetu na tukiwa bado tuko katika aya ya 29 ambayo juma iliyopita tulieleza aya hii, tukawa twaeleza vile ambao kwamba twanakili vile ambavyo kwamba wanazuoni walivyoieleza. Hatuna maelezo yetu ambayo kwamba tunaeleza, sisi ni wanafunzi, twasoma kile ambacho kwamba twapata kutoka kwa wanazuoni ndicho ambacho kwamba twakitoa, bimaana twanakili. Na wanazuoni walillahi alhamdu wameeleza aya hii kwa ufafanuzi, bali wengine wameandikia bahthi haswa aya ambayo kwamba ya kukataza watu kula mali ya wendani wao kwa njia ya batil. Wakaeleza sababu ambazo kwamba ni nyingi sana, na wakaeleza sababu za kupata mali na njia ambazo kwamba wafaa utumie yale mali. Wakaeleza ubora wa mali katika dini ya Kiislamu. Ni kwamba kama tulivyoeleza, kuna mambo ya Kiislamu ikiwa huna mali huwezi kuyapelekesha. Sasa na leo tuendelea kueleza haya haya ama aya hini kama vile wenyewe walivyoeleza, kwa sababu ina maana pana sana, na Qur'ani kaida huwa ina maana pana. Usishangae mtu akaeleza aya moja kwa muda mrefu sana, kwa sababu Qur'ani ina maani pana sana. Mwenyewe Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu asema, walau annama fil ardi min shajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatu Allahi inna Allaha azizun hakim. Kuonyesha kwamba Mungu anaeleza mwenyewe maani ya kwamba Qur'ani ina maana mapana. Aya hii ni mmoja wapo inayothibitisha mambo kama haya. Nathibitisha nini? Mungu asema lo viliomo katika ardhi, miti yote, miti ambayo kwamba iliyomo katika ardhi, miti ile ikawa ni kalamu. Sawa? Baada kwamba miti ni kalamu, walbahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin, na bahari ikawa ni wino tena ikatiliwa na nguvu na bahari saba nyinginezo. Ma nafidat kalimatullah, maneno Mwenyezi Mungu hayaishi, huwezi kueleza maana yake. Bahari itamalizika na miti itamalizika, lakini maani itakuwa hujamaliza. Hata katika nyingine asema kul law kana albahru midadan likalimati rabbi lanafida albahru kabla an tanfadha kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Lau bahari ikawa ni wino, wino kama ule waandikiwa maneno ya Allah, maneno yale wino ule utamalizika. Ma nafidhat kalimatu rabbi, maneno ya Mwenyezi Mungu maana yake hayatomalizika. Walau ji'na Bimithlihi mada, kisha tukaja na mifano mingine, tukaja na bahari nyingine pia, maneno Mwenyezi Mungu yatabaki pale pale. Ndio utaona wanazuoni wengine walikuwa sura moja wakichukua muda wa miaka 4 kuieleza tu, na bado hawajamaliza maelezo wa kueleza sura kama hili, au bado hawajapata upeo wa kueleza sura kama ile. Ibn Umar alikuwa na kaida katika kumbukumbu zaeleza, aliweza kueleza Suratul Baqara kwa miaka 4, kwa miaka 4. Kisha kirudi akisema bado sijapata upeo wa kueleza hili sura, upeo wa kueleza hili sura. Kwa nini? Lanafidha albahru qabla an tanfadha kalimatu rabbi. Wanazuoni ukisoma Ibn Rajab Al-Hanbali, mmoja katika wanazuoni wa Imamu Hanbali ambaye ni mtegemewa haswa, utapata kuna baadhi za hadithi ameziandikia peji 100 na hadithi yenyewe ni fupi tu, labbaik allahumma labbaik, hadithi ya labbaik allahumma labbaik. Hadithi hii ni peke yake, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad maneno yake ni wahi wa pili, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Qur'ani ni wahi wa kwanza na maneno ya Mtume Muhammad ni wahi wa pili. Na Bwana Mtume Muhammad aweza sema neno moja, mwenyewe asema utitu jawami alkalim, neno dogo lakini lina maana mengi. Ndio utapata wanazuoni wetu wakawa neno la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukisoma Al-Muslim Akhul Muslim ni hadithi fupi, lakini ukiangalia ilivyoshereheshwa baadhi ya vitabu utapata peji 50 imesherehesha hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mfano mwingine ni labbaik allahumma labbaik, imeandikiwa peji 100, peji 100 ni hadithi labbaik allahumma labbaik. Nishamaliza kuitamka, hata sekunde 10 hazikufika, lakini maana ambayo kwamba yaliyomo ndani ni makubwa sana, mpaka wanazuoni wakaenda wakaeleza kwa peji 100 maana yake. Kisha baada ya hapo hutoa udhuru ya kwamba hatukupata upeo wa kueleza upeo kama wa Mtume Muhammad ambavyo angeeleza yeye mwenyewe, hatukupata upeo wa kumaliza kueleza hadithi kama hii. Kwa hivyo Qur'ani na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mambo mawili au ni dalili mbili ambazo kwamba zina maani kubwa kwa Waislamu. Leo Waislamu watakaa na waliokaa wale ulul albab, wale wanazuoni mabingwa, walipozieleza, kisha hukuambia mwisho wa siku sikuwa na upeo wa kuzimaliza au kueleza kwa urefu. Na sisi tutatabaruku kwa aya hii kulingamana na wao walivyoieleza. Wengine wakaandikia bahthi, mmoja utapata ameandika bahthi ingawa ni fupi, kwa wanafunzi kama kina sisi ni karatasi 50. Bahthi ingawa ni fupi ni karatasi 50, na ni bora kueleza ieleweke vizuri kuliko kwenda haraka haraka. Hata wenyewe Daud ibn Khalid ibn Dinar siku moja asema akampitia mtu ambaye kwamba anaitwa Abu Yusuf ibn Tamim. Abu Yusuf ibn Tamim, kuonyesha kwamba kueleza kimoja kikieleweka vizuri ni bora kwenda mbio na vingi ambavyo kwamba visivyoeleweka. Asema tulimpitia Rabi'ata bin Abi Abdurrahman, Rabi'ata Daud ibn Khalid ibn Dinar akampitia Abu Yusuf ibn Tamim, wakatoka wote wawili wakamwendea nani? Rabi'ata ibn Abi Abdurrahman. Abu Yusuf akamwambia Rabi'ata ibn Abdurrahman, inna najidu indaka ghayraka min alhadithi ma la najidu indak, inna najidu inda ghayrika, inna Najidu inda ghairika, sisi twapata kwa asiyekuwa wewe. Minal hadithi, katika maneno ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ma la najidu indak, ambazo hatupati kwako wewe. Bimaana wamwambia Rabi'a ibn Abdurrahman, yale tunayopata kwako ni tofauti na yale tunayopata kwa mwingine katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rabi'a akawaambia, kala ama anna indi hadithan kathira, kwangu mwapata hadithi nyingi, kwangu mwapata hadithi nyingi. Walakin hadha Rabi'atu bin al-Hudayri kana yalzamu Talhata bin Ubaidillah radhiyallahu anhu. Shafahamiana, si ndio? Afwan, Daud ibn Khalid bin Arar akamwambia kwangu upatikaniwa hadithi nyingi, lakini kwa Rabia upatikaniwa hadithi moja. Hupatikaniwa hadithi moja kwa sababu yudhkaru annahu lam yasma Talhata yuhadithu an nabii illa hadithan wahidan. Alikuwa akienda kwa Talha akipata hadithi moja, yani kibaraza lake likizungumzia hadithi moja tu. Bimaana Rabia ni katika thuqat at-tabi'in, watu wenye thika katika elimu na ni tabi'in. Yeye alikuwa akikaa na Talha, na Talha akisikia hadithi moja tu, na hadithi yenyewe ni hadithi ya kuzuru makaburi, yani akielezwa kwa muda mrefu sana, tofauti na wengine hueleza hadithi nyingi, lakini huyu bwana ambaye ni Rabia akikaa na Talha, na Talha mwenyewe akimsomea Rabia, bimaana akimweleza Rabia hadithi moja, na hadithi ya nini? Ni ya masala ya kwenda kuzuru makaburi. Sasa utapata katika dalili hii ni kwamba wanazuoni wetu walikuwa na upeo wa ilmu, hadithi moja wakiichambua, upeo wa kuichambua, na wakichukua muda mrefu sana, na wakichukua muda mrefu sana. Kwa hivyo ndio maana katika aya hii wenyewe wameitungia mpaka vitabu, vitabu vyenyewe vikawa vina peji nyingi sana, na tutathubutu na sisi kufuata baraka zao, kueleza vile wao walivyoeleza, ili na sisi asa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu wenyewe kuambia fatashabbahu fa in lam takunu mithlahum fa inna tashabbuha bilkirami falahu, jifananishe na wao hata kama huwezi kuwa kama wao, lakini kujifananisha na watu wema ndiyo kunini? Kufaulu. Kwa hivyo tutaenda nayo hadithi aya kama hini ambayo yazungumzia masala yanayofungamana na mali. Masala yanayofungamana na mali tumeeleza katika darasa mbili za nyuma, na tutaeleza pale ambapo kwamba tutakapoafikiwa, ikiwa tumemaliza fa ahlan wa sahlan, hatukumaliza vipindi vijao tutakuwa ni wenye kuendelea nayo. Ikhwatal amajid, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu katika suala la mali ameliwekea makasid makubwa sana. Suala la mali limewekewa makasid makubwa sana, kwa sababu mali ndiyo kitu ambacho kwamba walimwengu leo huenda mbio ukitafuta asubuhi, mchana. Mahangaiko yetu leo yote kuanzia asubuhi mpaka kupambazukiwa asubuhi siku ya pili, twenda mbio ni mali, twenda mbio kutafuta nini? Mali. Na mali kama tulivyoeleza ni chochote ambacho kwamba chapendwa na nyoyo za binadamu, mala alaihi nas, ikiwa ni majumba, ikiwa ni magari, ikiwa ni ng'ombe, ikiwa ni mbuzi, ikiwa ni dhahabu, ikiwa ni fedha, ikiwa maadamu roho yako upenda kile, kwako hesabiwa nini? Ni mali. Sasa Uislamu umeweka katika dharuriyatul khams, swala la mali limeweka katika dharuriyatul khams, ni maana utafute kwa njia ya halali na utumie kwa njia ya halali. Na njia za halali ni zile ambazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezitaja kwamba hizi ni halali.
Ukitafuta kwa njia ile, basi mali yako waambiwa ya nini? Ya halali. Na njia ambazo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekwambia hizi ni haramu, ukifuatia njia zile kutafuta mali yako moja kwa moja utapata ni haramu. Ndio wanazuoni wa fiqihi wakaweka milango babul buyu'i, babu albuyu'i, kuonyesha ule umuhimu wa mwanadamu kuyatafuta haya mali. Katika babul buyu'i wakaweka mlango baada ya mlango wa kueleza hapa waweza tafuta mlango hunu kwa njia hili, na ukitafuta kwa njia hili utakuwa kwa makosa. Ukiyatumia kwa njia hili ni halali, kwa njia hili ni makosa. Kuonyesha ule umuhimu wa mali wakawekeza mlango babul buyu'i. Utapata fiqhi mwanzo kuwekea babu tahara, fiqhul ibadat, kisha huja fiqhul buyu'. Ile fiqhul buyu'i katika masala ya fiqhi magumu sana, magumu sana, na ukimpata mwanachuoni yoyote ambaye wazungumzia masala ya babul buyu', bei ambazo kwamba zimeelezwa na fiqhi na mutakanninan katika kueleza babul buyu', basi ujue mwanachuoni huyo amebobea, kwa sababu hakuna fiqihi ngumu katika fiqihi watu wanaosoma kama babul buyu, kitabul buyu'i, kitabu albuyu, si babul, kitabul buyu'i yana masala magumu sana, kwa sababu utafutaji wa mali ni mgumu na utumiaji wa mali ni mgumu, na ndio masala yake yalipoelezwa yakawa ni nini? Ni magumu. Na yote kueleza kwao ni kukutoa mimi na wewe katika tashkili, tusiende tukaingia mahali ambapo kwamba ni paharamu, tuende tuingie mahali ambapo kwamba palipohalalishwa na Allah na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndio Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu katika hikma yake, katika dharuriyatul khams, akaweka masala ya mali, akaweka masala ya mali, na zimekuja nusus nyingi ambazo kwamba za kuzungumzia mali, na tumejaribu kuzungumzia kabla vipi mali katika Qur'ani imeelezwa ni khairi. Mali ikiwa wataka yawe na baraka tumia kwa njia gani? Mali yakiwa wataka kupeleka mahali pabaya utumie kwa njia gani? Kwa sababu wengi wamefaulu kupitia mali na wengi wameangamia kupitia mali. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu na wanazuoni wetu wakatuwekea sehemu nne ambazo kwamba wafaa kuhifadhi mali yako, mali yako. Lakini kabla hatujazungumzia hiyo sehemu nne ambazo makasidu sharia ya kupelekea wewe uhifadhi mali yako, ikiwa mabda utadaul moja, mabda utadaul ya kupelekea wewe uhifadhi mali yako, kisha walwudhuhu ukupelekea wewe uhifadhi mali yako, kisha waladlu fiha kupelekea wewe uhifadhi mali yako, kisha kuna walmuhafadhatu alaiha min al-i'tidai. Haya mambo manne ambayo makasidu sharia yamekuja kukueleza namna ya kuweza kuhifadhi mali yako kwa njia ambayo kwamba ya usawa. Lakini kabla hatujaeleza haya manne, ni kwanza tueleze dalail ambazo kwamba zimekuja sehemu nyingi za kukueleza wewe uhifadhi mali yako kwa njia uzuri ili uwe mzuri mbele ya Allah Jalla Jalalu. Uhifadhi mali yako kwa njia mzuri ili uwe mzuri mbele ya Mola wako. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu akasema katika Al-Qur'anul Karim, aya ambayo kwamba yatufundisha tuhifadhi mali, tusiwe ni wenye kutumia mali vibaya. Walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama. Hii ni aya imewasifia waja wa Allah Jalla Jalaluhu. Waja wa Allah ni wale ambao kwamba wakitoa mali yao kuyatumia, lam yusrifu, lam yusrifu, hatoi kwa njia ya israfu. Moja katika alama Ya mwanadamu kuwa ni mja wa Allah na yuwapenda kwa Allah na yuwapendwa na Allah ni wakati yale mali unapoyatumia. Mali ukiyatumia kwa njia mzuri bila israfu, wewe tayari umeingia katika kundi la Ibadur Rahman. Ni maana mafhumu al-mukhalaf ضد al-amri tatamayazu al-ashya. Ukitoa mali yale kwa njia ya israfu ni kwamba wewe huko katika waja wa Allah, kwa sababu waja wa Allah ukisoma ile suratul Furqan, wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Kisha ukienda utapata walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu. Wanazuoni kwamba yakturu ni kwamba unapotoa, unapokuwa na mali huziwii kutoa katika mambo ya nini? Ya khairi. Sasa hapa ni miiara ambayo kwamba Allah hutupa kutaka kujua mja wa Allah ni yupi. Mja wa Allah ni mali anapotoa, akinunua vitu afanye israfu. Leo lakini maala asaf ni maisrafu tunawafanya. Kuna maskini wako vibarazani, tena mji wetu wa Mombasa maskini wamekuwa wengi siku hizi. Maskini kila unapopita ni maskini, wa kweli na warongo, maskini wa kweli na maskini wa warongo. Kuna hao wengine waona barabarani, wengine wana majumba, lakini yale mazoea yana tabu, mazoea yana tabu, amezoea kuomba, basi ye mazoea yale yamemchukua, twende kazi. Na ndio wamepelekea mpaka leo watu wasisaidike. Hata maskini akija kwako kukuomba, huwa na uzito kumsaidia, huwa na uzito kumsaidia, hujui ni mkweli ni mrongo. Mpaka leo ukatoa stakabadhi pia, stakabadhi ukizitoa pia watu wana ni forgery hizi, kwa sababu leo kuna njia nyingi hutumiwa, njia nyingi. Mtu atakuja atakulalamikia hapa kadhaa wa kadhaa wa kadhaa wa kadhaa wa kadhaa, ukimpa tu yale yote aliyokueleza uyasahau, enda kufanya mengine. Siku moja ngoja bwana mmoja asema, baba mimi na mke wangu Kwale mgonjwa wa kadhaa wa kadhaa wa kadhaa wa kadhaa, akatoa habari nyingi sana. Jamaa vipi, hatumsaidieni? Akasaidiwa. Aliposaidiwa ya kwenda Kwale akapewa. Asri mwana uko kibarazani, ni mwenyewe hata habari hana. Yakuluna kama taakulu al-an'am, wanakula uraibu. Mwingine amekuja, mimi bwana nasoma Madina. Kuna mmoja siku moja alikuja nasoma Madina, na nilikuwa hapa, kuna kanisa hapa Makupa hapa kubwa hapa, nilikuwa ni keshia wa yule pasta, lakini nimesilimu, nimefukuzwa, sasa nimekwenda Madina. Na wallahi alhamdu, kamuuliza Madina mwalimu nani, akwambia A to Z, fulani bin fulani bin fulani, mpaka wenyewe huamini kwamba huyu ni mkweli. Haya, kanuliwa sanduku, akanuliwa mpaka nguo zote, misahafu, vitabu. Kumbe ile kutaja Madina na kutaja wale walimu ni kigezo cha uchumi, ni kuvuta nini, ni chambo chake hutumia. Akaja kaazirika siku hiyo, amwambia yule ambaye aliyomsaidia, bwana, na mbuzi wawili nitakuletea, niko Pakistani hapa, nimeshikwa na polisi na sina pesa za kuwakomboa, kwa hivyo nitumanie pesa. Na bakhti bakhti yule ambaye kwamba apigiwa simu yuko Pakistani, yuko stadium. Yule ambaye kwamba apigiwa simu ya kwamba mimi niko Pakistani, nimeshikwa na nani? Na polisi na mbuzi wawili, kwa hivyo nitumanie pesa nimpe nani? Polisi aniwache. Na anayepigwa simu yuko wapi? Stadium. Stadium ni wapi? Pakistani. Anamwambia ngoja hapo hapo naja mimi, kama polisi wa manispaa ama kama polisi wa nini na serikali kuu, mimi naja. Jamaa si akazima simu. Sasa utapata kuna wengi ambao kwamba hutumia ganga jam na siku hizi, mpaka wale ambao kwamba ni wahusika kweli na ni wa kweli kwamba wao wataka kusaidiwa, wakawa hawasaidiwi kwa kuwa ni urongo ambao kwamba tunautumia. Na ummati Muhammad haufai kutumia urongo. Ummati Muhammad ni mkweli. Ummati Muhammad siku zote awe ni mkweli. Na ndio maana wale makafiri walikuwa wawajua wakati wa Mtume Muhammad kwamba wafuasi wa Muhammad ni wa kweli, analolisema ni mkweli. Wakati walipofuata Mus'ab bin Umair, amwambia Mus'ab, ulikuja ni fukara, umepata mali mingi, Sasa hii wasafiri waenda Madina na mali yako, la, huendi mpaka utuachie mali yetu ambayo tuliokutajirisha. Musa akamwambia kazi rahisi, mali yako mala fulani na fulani, mwendeni. Hawakutaka kumchukua Mus'ab, twende ukatuonyeshe, kwa sababu wajua mfuasi wa Mtume Muhammad ni mkweli. Wakamwambia basi maadamu umetuambia wata twende. Walipokwenda mali wakayapata. Sasa wewe kama mfuasi wa Mtume Muhammad yataka ujipambe na sifa ambayo kwamba Bwana Mtume Muhammad aliyokuwa nayo. Mtume Muhammad ni nani? As-Sadiqul Al-Amin. As-Sadiq Al-Amin. Lakini njoo uone sasa makonman sisi Waislamu, mijambazi mikubwa ni sisi Waislamu, wadanganyifu katika ghoshi ni sisi Waislamu. Kila jambo tuna uovu ndani yake. Ya nini? Nini? Kisha wadai kwamba mimi ni mfuasi wa Mtume Muhammad, nampenda Mtume Muhammad, hali ya kuwa sifa za maana Mtume Muhammad hutaki kujipamba nazo. Utakuja msikitini hapa, mpaka imekuwa misikiti mingine huandikwa haswa pale hakuna usaidizi hapa. Kisha ukiona msikiti gani bwana hii, hata kusaidiwa mtu yoyote, hata kusaidiwa mtu yoyote, ni sisi wenyewe tumesababisha yawe hivi. Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aidikum. Usilaumu wenye msikiti, jilaumu wewe na mimi tujilaumu. Ule urongo wetu ndio umechangia. Ala kuli hal, umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na unaompenda Mtume Muhammad sallallahu, hufuata nyendo za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na matendo ya Bwana Mtume Muhammad. Na moja ambalo kwamba Mtume analolipenda ni ukweli. Ahabul kalami ila Allahi astaqu, ahabul hadithi ilayya astaqu, kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu, maneno yanayopendekeza kwangu mimi ni yale yenye ukweli. Ala kuli hal, ni kwamba unapotoa usifanye israfu. Ukiwa una nyingi wataka kufanya israfu, basi angalia wale ambao kwamba wasiokuwa na uwezo, ufanyeje? Uwasaidie. Lakini sisi leo kwamba si waja, hatuko katika kundi la waja wa Allah, tunafanya israfu mpaka katika kula, turadhi kile chakula kitupe kwenye nini? Dustbin, si ndio? Twaje dustbin, si ndio? Lakini asile mtu mwingine, maskini asile. Tuko tayari tukimwage hata yule mnyama pia asile. Tuko tayari mpaka kivunde ndani ya nyumba. Hii ni moja katika dalili ambayo kwamba wewe mali huyachezea vibaya, na ni dalili ambayo kwamba ya miiari kwamba wewe si katika waja wa Allah, kwa sababu waja wa Allah walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama. Aya ya kwanza. Aya ya pili ambayo kwamba yenye kushiria mali, kuhifadhi mali kwa njia mzuri, utapata katika masala ya fiqh kuna ahliyatu tabarru. Ahliyatu at-tabarru. Ahliyatu tabarru ni mtu ambaye kwamba amefiliwa na mzazi wake, fa ala sabil mithal, wale watoto wake kuna mmoja ambaye kwamba ni safihi. Ikiwa ni safihi huna ahliyatu tabarru. Ikiwa ni yatima ambaye kwamba hajafika, hajakuwa na aqil, hana ahliyatu tabarru, kwamba hawezi kutumia mali kwa njia ya nini? Ya usawa. Sasa ilipokuwa dini ya Kiislamu hutaka kuhifadhi mali, wakatuambia Mungu akatuambia wala tu'tu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman, wasipewe hata kama mali babako aliyokufa, lakini maadamu wewe huwezi kuyatumia kwa njia mzuri, hufai kupewa, hujakuwa na ahliyatu tabarru. Atakayesimamia ni nani? Wali wako. Mpaka uwe na akili. Baada ya kwamba una akili ndio upewa mali yako ukaweza kuyatumia kwa njia ya usawa. Sasa utapata pia hapa Allah Jalla Jalalu, haya mali atakayahifadhiwe yasitumiwe kwa njia ya upumbavu. Leo ngawa atatoka mwenyewe atakwambia si babangu, mali si yangu, wewe nipe tu. Mtu atapewa milioni 4, baada ya siku yuko shilingi 5. Niangalie bwana niko kavu. Niangalie bwana niko kavu. Kosa ile ahlia tutabarru, ule uwekevu wa kutumia nini kile ambacho kwamba uliochua na wazazi wako ndio upelekea pale, ukawa baada mwezi mzima watu hutumia upewa baba amekufa kuachia milioni 4 na laki kadhaa. Mimi shaa kumuona mtu milioni 4 laki kadhaa sasa kwa miezi miwili hana mahali ya kulala. Kwa miezi miwili hana mahali ya kulala. Haja kwambia niangalie shilingi 5.
Bali wakati mwingine huchukua chakula kile kwa nyumbani cha ndugu yake huenda kiuza kutafuta nini? Ulikuwa huna njia ya kuwekeza ile pesa, huna njia ya kuwekeza ya kusaidia milioni 4. Milioni 4 upata nyumba mbili za Kiswahili zikawa za kusaidia kwa renti. Milioni 4 waweza kununua kiwanja ukakipangisha, kisha wenye ni magodown kana nini kwa nini ikakusaidia. Lakini kwamba ahlia tutabaru hakuna, utakwenda leo utanunua screen 65 nini inches, utakwenda kununua nini miraa, utakwenda huko na huko na huko, kitahamaki utabakwa kama uliofumaniwa. Kama uliofumaniwa huna chochote. Wale ambao kwamba walikuwa kila mmoja wamekutenga, huandamwa wakati ukiwa nacho, ukikimaliza kila mmoja hukuacha tena. Wale wale waliokula, wale wale ambao kwamba waliokuwa wakukila wakusaidia kula, huanza kunini sasa kukupiga mpumbavu yule alipata milioni 4 yule, mwangalieni sasa, na aliyekula ni yeye, kisha urudi kwa mpumbavu yule, hana akili yule. Yani hupewa sifa yeye amesaidia kula, alafu baadaye kutukana. Sasa huyu ndio huitiwa nini? Ni mtu ambaye kwamba sufaha, hana ile ahlia tutabarru, hana ahlia atabarru. Sasa ndio leo utapata pesa za babangu, ukinini, ana uwezo kwenda kushtaki, watudlu bia ila alhukami, peleka kwa nani? Je, mahakamani, ukazitoa zikaenda. Sasa Mwenyezi Mungu hapendi kitu kama hiki. Yule ambaye kwamba afanye israfu, hutumia pesa kwa njia ambayo kwamba isiyokuwa ya usawa. Pesa zatakahifadhiwe, mali yahifadhiwe yote, ni pesa ni kengine. Wala tu'tu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu qiyaman warzuquhum fiha waksuhum waqulu lahum qawlan karima. Mali Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, amwalakum, mali yenu, mali yenu huja yako wewe ama ya yule mwendani wako. Kama vile Mwenyezi Mungu akwambia la taktulu anfusakum, musiue nafsi zenu. Nafsi zenu huja yako na yule ambaye kwamba ya mwendani wako. Na nafsi yako waweza ukaiua kwa kumua mwendani wako, si ndio? Nafsi yako waweza kuiua kwa kuua mwendani wako, kwa sababu ukimua mwendani wako ni maana wewe utafanyaje? Sema kutiba ale, tunasemaje ile aya? Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. Katika kisasi mna uhai. Katika kisasi mna uhai. Vipi? Uhai unaopatikaniwa katika kisasi ni kwamba ukiua utafahamu na wewe utauliwa, utaacha kuua, utapata uhai. Umeeleweka? Katika kisasi kwamba mna uhai ni maana ukifikiria kuua wajua na mimi nitafanyaje? Nitauliwa. Utaacha kuua, na ukiacha kuua na wewe utaulizwa, ule uhai utakuwa nini? Uendelea. Ukiua na wewe utafanyaje? Kutiba alaykumul qisas, ndio fil qatla alhurru bilhurr wala taqtulu anfusakum wala taakulu amwalakum. Wanazuoni wanavyotini tafsiri mali yenu na mali ya, ukila mali ya mtu na yako utakuja kufanyaje? Utaliwa. Sasa utapata aya zote hizi zimekuja kutuonyesha umuhimu wa kuhifadhi nini? Mali. Kabla hatujaeleza namna njia za kutumia zile mali na njia za kutafutia mali, kwanza Allah Jalla Jalalu atuambia katika maneno yake namna ya kuhifadhi mali. Kisha utapata Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu kwa mali amewapandisha watu na kwa mali amewaangusha watu. Kwanza katika kuhifadhi kwa mali akatuambia tufanye israf, innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin, shaitan. Asemaje katika aya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, wala tubadhir tabdhira innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaitanu lirabbihi kafura. Msifanye tabdhir mali, israf, kwa sababu ni kazi ya kishetani. Utaona aya zote Mwenyezi Mungu hukusisitiza hifadhi mali yako, hifadhi nini? Mali yako, usiyapeleke kwa njia mbovu, hifadhi mali yako. Kisha kwa mali Mwenyezi Mungu huwatukuza watu. Kwa mali Mwenyezi Mungu huangusha watu. Huwatukuza watu njia gani? Rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Kuna watu wana mali, Lakini mali yale yalipokuwa wameweza kuyakontroli na kuyaweka katika hirzi yao kwa njia mzuri, hayakuwapeleka huku na kule. Mwenyezi Mungu akawatukuza, akawasifu rijalun, vidume. Rijalun, vidume. Vidume ni nani? Ni wale ambao kwamba wako na Allah. Rijalun, mmoja ni yule rijal ambaye kwamba hatingishwi na mali katika kufanya ibada na nani? Allah. Kuna mwanamume, kuna vidume na mwanamume katika Qur'an tofauti. Kuna rijal na kuna adhakar. Dhakar ni mtu yoyote ambaye kwamba hukimbilia mali. Lidhakari mithlu hadhi lunthayain, lidhakari mithlu hadhi lunthayain. Utapata adhakari masala ya kwamba mtu kutafuta mali, shafahamiana. Rijalu ni yule mtu ambaye kwamba mali yake hayampi nini, hayamshawishi na ibada ya Mwenyezi Mungu. Sasa pata wewe ukijifahamu wakimbilia mali, wapenda mali, wafanya nini, ujue ni katika dhakar, ni mwanamume tu wewe, gumegume. Lakini ukifahamu mali hayakupeleki mbio, ni rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah. Kisha haya mali humpoteza mtu, yakamwangamiza mtu. Wakati unapokuwa mali yale ya kupelekea mpaka ukajisahau ulipotoka. Innal insana la yatgha an raahu staghna, si ndio hivyo? Mwanadamu huweza kufanya nini? Kuruka mipaka na kibri baada ya kujiona nani. Leo twayaona haya ni wengi. Utaniambia nini wewe? Mimi nina mali naweza kupoteza sasa hivi, si ndio? Wewe nenda kokote utakako, utanifanya nini? Serikali yote imeweka wapi? Mkononi, si ndio? Si ndio tunavyozungumza? Yale mali yametupeleka mpaka tukawa na vipi, hatujisikii, hatuji nini, tunaona kwamba sisi ni sisi, tumefika mahali ambapo kwamba hamkufika nyinyi. Na ni kweli mali husa nini? Mali hata kwenye serikali, hata kwenye serikali ukiwa na mali hushimika, ukiwa na mali huheshimika. Barabarani hapa matrafiki hawa matrafiki wakushika, lakini ukipata mtu wa mali, siku moja anatoka Changamwe na Honda anaja wrong side, wrong side, wrong side, akatoka bwana mmoja naye yuaja kwa njia yake Honda, na mimi na Honda tukagongana, bubu ni shebi yudhkar, kuonyesha mali anavyofanya nini, anavyofanya kazi. Kamwambia yule bwana, wewe waniona naja, na wewe naambia wewe nao nitoka wrong side, kosa mimi, lakini kajifanya kichwa ngumu kidogo, ili kwa nini, ili aniache, kwa sababu nimemgonga kweli na kosa mimi. Akaja ile driver anambia, wewe ndio mkosa wewe, na umegonga wewe, alafu unaleta nini kichwa wewe? Haya, leta, leta nini? Kwanza kuvaa helmet, haya sawa. Hukuvaa nini? Tuaje ile reflector, haya sawa. Haya, lete nini ya kupelekea Honda, sina, sikubeba. Sasa wewe mambo yote alafu na kichwa ngumu wewe. Hii ni leo tutaivuta na nini? Na tuaje ile kuvuta magari, tuaje ile. Naomba ivute, alafu na jeuri juu yake, ivute na nayo taka hapo ipeleke. Ipeleke. Sasa kuna bwana mmoja rafiki yangu. Kaambia baba usipeleke, lakini wewe sasa hivi itakupa kazi uregeshe hapo hapo. Wewe utaona leo. Na mimi mpaka nikupeleke Changamwe. Kaambia basi wewe peleka Changamwe, mimi nimebeba chakula na upelekea watoto. Nenda nao. Sasa kuna rafiki yangu akamwambia wewe simama angalia Honda inapopelekwa. Kampigia mmoja rafiki yangu. Akanambia iko wapi? Haya vipi? Nikamweleza ile kadhi yote. Nikamwambia ustadhi, lakini insurance pia ilikuwa hakuna. Toa nini? Kwa sababu hiyo itakuletea matatizo. Akija nikapeleka, naambia rudi mahali ulipokwenda. Nikirudi nikampa simu, nikamwambia zungumza. Nani anazungumza? Wewe. Kaambia zungumza. Alipozungumza, basi ungeniambia ya fulani tu wewe. Siniambia nini? Yaani yale makosa yote ambayo kama niliyoyafanya yamefanyaje? Habaan, yamepotea. Sababu ni kwamba yule bwana kila mwezi ufanyaje? Humkatia. Sasa amekuwa ametawala nini? Serikali. Na ndivyo ilivyo. Matajiri wengi hawaulizwi na serikali kwa sababu ukatiwa. Wewe ukifanya kosa hata kama ndogo litakuwa nini? Kubwa. Kwa sababu mali ndio yapelekea mwanadamu ajione, utaniambia nini wewe? Mali gani utanipeleka wewe? Nitakupoteza. Kukupoteza dakika 5. Na haya mali ndio yaliyofikia. Na haya si hawakuanza wao, walianza wa zamani. Walianza wa zamani kina Karun, kina Firaun. Si walipojiona na mali akasema, akafanya tughyan kwa Allah jalla. Faqala ana rabbukumul a'la, ni mali. Karun alipoona na mali akarudi akasema, jamaa, haya Nimealeta kwa mikono ya innama utituhu ala ilmin indi. Mtaniambia nini? Na nyinyi kama kweli mwajua, nenda nikatafute. Huyu sasa ni ujanja wangu ndio nimepata, sipeani. We Musa kuwa ni fukara. Na wakati ukiangalia tarikhi ya Karun, alikuwa ni mtu ambaye kwamba ni mfuasi wa Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam. Sasa Musa alihitaji usaidizi ambao kwamba wa kuendeleza nini? Dawa. Akamwomba Allah. Kimoja cha kuendesha dawa nini? Ni mali. Wataka kwenda Ukunda, wataka kwenda Kwale, huna pesa za kuendea na kwenda kufanya dawa, kuna utakwenda na nini? Hatuna imani za masahaba kupiga mguu sisi, kutoka Muadh bin Jabal kutoka Maka kwenda Yemen, hatuna. Wala hatuna imani za masahaba kutoka Maka mpaka Habash, kuna Ethiopia, hatuna imani hizo. Wewe ukiambiwa hapa nenda Likoni tu, utamwambia mtu lete basi, nenda kafanya dawa, nenda katoa khutba, nenda ukatoa khutba Ijumaa Likoni, utamwambiaje? Sina fare, nipe. Si ndio ilivyo? Ukiitwa mara bana, mimi siwezi kuja kwa sababu Honda yangu haina mafuta au sina fare nini, huwezi, yani ujiona huwezi kupiga mguu, ambapo kwamba ule mguu ukipiga ni afya kwako pia. Leo masukari yamejaa katika miili yetu kwa sababu hatutaki kufanya zoezi, hatutaki kutembea. Pressure zimejaa katika miili yetu, hatutaki kutembea. Angalia Wagiriama, mfano Wagiriama wale wako barani, wapi? Maporini. Utamwona kinyanya lakini hana sukari, hana pressure. Hana sukari, hana pressure, kwa sababu matembezi yao hupanda milima wakifanyaje? Wakishuka. Na wenyewe wenye madaktari tena hutembea na miguu chuma. Moja katika lenye kusaidia wewe usipate magonjwa ni utembea miguu chuma. Ingawa katika upokezi wa hadithi katika miguu chuma waambiwa hadithi zake ni nini? Dhaifu. Shafahamiana, si ndio? Ukisoma ilmu mustalah. Lakini utembeaji wa miguu chuma tena kwenye majabali ni kwenye mchanga moto ni afya kwa mwanadamu. Wale Wagiriama hutembea miguu chuma, si ndio? Miguu imekuwa paka sugu. Madaktari kuambia ile ni tiba kwa watu. Ndio utapata mtu na miaka mpaka 80 mpaka 90, lakini mashallah yuwapiga lundi hapa mpaka Mtongwe, hapa mpaka Shikadabu, hata habari hana. Wewe tembea mpaka Likoni hapo, kama utokijibwa ulimi kama jibwa, kwa sababu huna mazoea. Wewe mazoea yako hapa tuk tuk, simamisha huyo waenda, matatu huyo waenda, Honda huyo waenda, na wengine wana ma V8 huyo, wengine maprobox. Yani hutaki kutembea hapa mpaka Marikiti pale, huwezi kutembea. Si ni kweli tulionao? Hatuwezi kutembea hapa mpaka pale. Sasa ndio leo ukiambiwa nenda ukatoe, lete mali, kwa sababu moja yenye kusaidia mwanadamu au Muislamu kuendeleza dawa ni kuwa na nini? Ni mali. Sasa Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam, katika habari ambazo kwamba ziliopo, alihitaji mali kwa Allah ili waendeleze nini? Akapewa Karun. Alipopewa ikagauka jamaa, innal insana la yatgha an raahu staghna, akageuka akawa mali yake. Musa akaenda anambia, wewe sema bwana, kama wewe una njaa nikupe, usifanye, sitaki kuleza tuwape watu, sijui wape wale, tuwape wale. Wewe sema kama una njaa. Wewe mali yatoe hayo mali umepewa kuyatoa bwana, kuyafanyia kazi wewe. Innama utituhu ala ilmin indi, sikupewa na Mungu mimi, sikupewa na nini, nimefanya kazi. Na ndio hata kauli sisi Waislamu tunayo, hata kauli hizi sisi Waislamu tunazo, kauli za watu ambao kwamba wasiomtambua Allah, kauli za watu ambao kwamba waliokasirikiwa na Allah, ambao kwamba fakasafna bihi wa bidari al-ard, wakaangamizwa wakadidimizwa mpaka leo yatajaldat. Karuni yuenda yuwabomoka yuwazama mpaka leo na mali yake, hakupata mtu wa kumsaidia. Sasa mali haya yapelekea mimi na wewe tuwe ni watu ambao kwamba ni wenye kibri, iyadhan billahi min dhalik. Sasa ndio Mwenyezi Mungu Jalla Jalal akatuwekea kanuni za mali haya tuwe ni wenye kuzihifadhi kwa njia ambayo kwamba iliyo mzuri, na moja ndizo hizo aya ambazo kwamba tuzieleza. Wanazuoni wetu wakatueletea dalalatul maqasid sharia fil amri bihifdhil mali, maqasid ya sharia, dalili zake katika kuamrisha kuhifadhi mali. Wakasema at-tadaulu, moja ni at-tadaul, baada ya aya ambazo kwamba zimekuja kutuonyesha kuhifadhi mali na kutuonyesha kwamba mali kuinua na kutuonyesha kwamba mali kufanyaje, hukubomosha. Kisha wanazuoni wetu wakatuwekea makasid ya sharia ambayo kwamba yafaa tuyatumie katika uhifadhi wa mali. Moja ni at-tadaul.
Atadawul ni mali kutembezwa, mali kutembezwa kwa mikono ya watu wote. Zamani walikuwa watu wakipeana mali matajiri kwa matajiri, na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu hili alikataa, kaila yakuna dulatan baina al-aghniyai minkum. Zamani watu wa jahilia walikuwa wanapopata mali katika zile alfei. Alfei ni mali ambazo kwamba zenye kupatikaniwa kwa njia ya vita, kwa njia ya islahi, islahi au unwatan, kwa ardhi ambazo kwamba zisizokuwa za nani? Za Waislamu. Sasa zamani walikuwa wakipata hizi alfei wale jahilia, yule raisi atachukua fungu lake robo, zitabaki robo tatu. Ataangalia yule ambaye kwamba atakayempa, huyu ni wangu wa karibu chukua, na yule wangu wa karibu chukua. Yani wale watu ambao kwamba na siku zote rais wa karibu wake wa ni nani? Watu wanaojiweza. Sasa Mwenyezi Mungu hile akalikataa, zikaja ma afa Allahu ala rasuli min ahli alqura falillahi wa lirasuli. Nini nasemaje ile aya? Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura, min ahli alqura falillahi wa lirasulihi walidhil qurba wal yatama wal masakin wabni sabil kay la yakuna dulatan baina alaghniyai minkum. Ikaondoshwa ile tabia ya kwamba mimi tajiri nachukua nampa tajiri mwendani wangu, ikawa watu wote ni lazima. Ndio utapata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aya hii ilishuka kwa Banu Nadhir. Banu Nadhir ni katika wale ambao kwamba Mayahudi waliokuwa katika mji wa nini? Wa Madina. Mtume alipokwenda Madina akaweka mkataba na Mayahudi. Safahamiana, si ndio? Kuonyesha kwamba Mtume aligawanya kulingamana na maamrisho ya Allah yale mali. Kuonyesha kwamba fei ni mali huchukuliwa katika ardhi za Mayahudi, ima kwa nguvu ama kwa islahi. Ardhi zenyewe huachiwa wao ama ardhi zenyewe hutolewa wao zikachukuliwa. Hapa Banu Nadhir walipokuwa Mtume ameweka ahadi baina yao kwamba atakayekuja Madina mtu wa nje kupiga vita mji wa Madina, sote tusimameni Waislamu na wasiokuwa Waislamu walioko Madina, tuwapigeni wale waliotoka nje kuja kutupiga vita. Kisha hawa Banu Nadhir walikuwa na ahadi na mkataba baina yao na Bani Amir. Bani Amir. Sasa kulitokea tatizo. Tatizo lenyewe lililotokea ni kwamba kuna bwana mmoja aitwa Amr bin Umayya al-Dhamari. Alikuwa ni Muislamu huyu bwana, ni katika Banu Nadhir lakini ni Muislamu. Akawaua watu wawili katika Bani Amir. Alipowaua hao watu wawili katika Banu Amir, na kwamba kuna mkataba wasipigane, shafahamiana, si ndio? Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Sasa huyu Muislamu ameua watu wawili katika Bani Amir, kisha na huyu Muislamu ni Banu Nadhir. Mtume akatoka kwenda kusaidiana kutafuta fidia kuwalipa hawa watu wawili waliouliwa. Kutoka kwake alikwenda kwa Banu Nadhir kwa sababu aliyeua ni mtu katika Banu Nadhir, ingawa ni nani? Ni Muislamu. Jamaa wakakubaliana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kukubaliana ni kwamba walimwambia Mtume Muhammad kwa maneno yao, tuko tayari kukusaidia, nami Abul Qasim, nu'inuka ala ma ahbab mimma sta'antu bina alayhi, madamu umetusaidia na sisi tutakusaidia. Sasa baada ya kwamba Mtume amekaa yuwapanga mikao au namna ya kulipa fidia ya wale watu wawili, wakasemezana hawa Banu Nadhir, wakaambiana, faman rajulun ya'lu ala hadha albayti fayulqi alayhi sakhratan fayurihuna minhu. Banu Nadhir wamekaa chini, wakatoka kipande kidogo hivi, wakaenda wakaambizana, ni mtu gani ambaye kwamba atapanda kwenye huu msikiti hapa? Si Mtume amekaa pale, au kwenye hii nyumba Mtume amekaa pale. Akachukua jiwe akambagia Muhammad, tukapumzika na huu kiumbe. Na ukumbuke wameandikana mkataba, hakuna kudhuriana.
Wameandika na mkataba, hakuna kudhuriana. Sasa jamaa wapitisha nani ambaye kwamba atakayepanda juu atachukua jiwe ambwagie huyu kiumbe. Kiumbe atuletea tabu tu bwana, ametuletea dini ambayo kwamba isiyoeleweka bwana, ametuletea mambo ambayo kwamba hayakuwa katika slafu na katika mababa zetu. Nani? Akasimama mmoja aitwa Amr ibn Juhashin ibn Ka'b, akasema ana mimi nitafanya kazi hiyo. Akapanda kwenye nyumba akachukua jiwe, akawa emu yake lengo lake ni kumbwagia nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Twaeleza mwanzo wa Alfei, yani kwamba wagawanyiwe watu wote. Na Alfei ni kitu gani? Alfei ni kitu gani? Alipopanda Jibril akaja kwa Bwana Mtume Muhammad, wewe baba umekaa chini, jamaa yuko wapi? Jamaa yuko juu. Jamaa wamechukua jiwe, atakufanyaje? Akiwa yuko na yeye Abu Bakri, yuko na Umar, yuko na Ali ridwanullah alayhim. Mtume alitoa habari akamwambia jamaa tuondokeni, tuondokeni. Jamaa yuko juu, afanyaje? Amepanda na jiwe. Amepanda na jiwe. Sasa baada ya kwamba wamepanda na jiwe, ni maana watakumaliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wao kaida wana mkataba wameandikiana nani? Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ndipo pale Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu akamwambia hawa mabana hawana ahadi na Mayahudi hawana ahadi. Wewe kana ahadi zao siku zote na wao fanya tatbi'i. Unasikia Morocco amefanya tatbi'i na Mayahudi, Saudia sijui amefanya tatbi'i na Mayahudi, Emirates amefanya tatbi'i na Mayahudi, sijui Masri imefanya tatbi'i na Mayahudi, itifaki na Mayahudi. Ndio leo utaona Waislamu wapigwa Gaza, hakuna Mwarabu anaosema i wala a. Shafahamiana? Kwa sababu wana mkataba wa amani. Mkataba wa nini? Karne sijui, si ndio? Uliofanywa na Donald Trump hivi kabla hajaondoka kwenye mamlaka. Sasa Waislamu wote wamekaa kwamba wao hawataki kuvunja nini? Mkataba. Wao wamevunja mkataba. Yule Muislamu mwendani wako anayepigwa, almuslim lilmuslim kalbunyan, almuslim akhul muslim. Leo huona wahisi vipi wewe kama Muislamu, mtoto wa mwendani wako yuauliwa, ama binti ya mwana ndugu yako yuabakwa, wewe umekaa tu. Tuna mkataba sisi. Tuna nini? Mkataba. Lakini rudi wafanyie wao. Mpaka wao husema leo mmoja juzi Mwamerika wasema hajui kwamba Israeli amevunja nini twaje? Sharia ya vita, yani mkataba nini? Kwamba amefanya war crimes, hajui. Yani bado hajaona kwamba anayoyafanya yale. Hajaona anayoyafanya. Leo hapa Afrika, Kongo tujuzi wametoa vibali, kuna baadhi ya watu hawaingia Amerika kwa sababu wamefanya uhalifu wa vita. Uhalifu wa vita. Uhalifu wa vita nini? Wameua watoto ama watumia watoto kwenye nini? Kwenye vita. Ushafahamiana? Wamewafukuza wanawake, hawana makao. Sasa kuwafanya hivi tu kidogo, yani wahalifu wa vita na wamekatazwa kuingia, lakini yale yanayofanywa kule bado hawajaona ya kwamba wamefanya nini? War crime. Bado hao. Na Muislamu fi ashabil kahfi ka'amiqin subatin, ka ashabil kahfi fi amiqin subatin. Waislamu wamelala tu. Waislamu wamelala. Na kuna msemo wa Kiswahili usema ukimwona cha mwenzako yonyolewa na wewe chako fanyaje? Kitie maji. Kitie maji. Tena mwenyewe kuna wakati mmoja haswa katika kongamano la Umoja wa Mataifa akatoa nini? Mapu, akasema hii yote zamani tulipoingia sijui 48 si ndio? Sijui ilikuwa ni kipande hiki, sasa tumekwenda hapa na mpaka huku kwa Sinai sijui mpaka Lebanon sijui mpaka nini, yote ni nini? Tena mwambiwa jamaa bado nyinyi mmekaa. Bado mmekaa tu mmelala. Myahudi hana ahadi. Myahudi ana nini? Na kama wana ahadi, fabima naqdhim mithaqahum wa qatlihim al-anbiya, walikuwa kazi zao kuwa kuvunja nini? Mikataba na kuwaua nani? Mitume. Na kama kweli walikuwa na ahadi, basi wangekuwa na ahadi na nani? Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ukiangalia Banu Nadhir alivunja ahadi, Banu Quraidha alivunja ahadi, Banu Kainuqa walivunja ahadi, wote waliokuwa wapi? Maka, Madina. Ndio utapata ikashuka suratul Hashri, sabaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa huwa al-azizu al-hakim huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min diyarihim min ahli al-kitabi min diyarihim li awwal al-hashri ma dhanantum an yakhruju Wadhannu annahum mani'atuhum husunun min Allah faatahum Allahu min haythu lam yahtasibu wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba yukhribuna buyutahum biaydihim wa aydi al-mu'minina fa'tabiru ya ulil absar walaula an kataba Allahu alayhim al-jalaa la'adhabahum fi dunya wa lahum fil akhirati adhabun nar. Mtume aliwaringiza siku sita Banu Nadhir. Waliporingizwa siku sita, wakiona kwamba mapango yao itawafanyaje? Yatawahami. Lakini Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu kwa maneno yake, wadhannu annahum mani'atuhum husunuhum faatahum Allahu min haythu lam yahtasibu, Mwenyezi Mungu akawaletea mambo ambayo kwamba sio kuwatarajia, akawatia uoga katika nyoyo zao, wakabidi sasa watoke waende wapi? Waende Sham. Mali yao akawacha Madina, yakawa ni fai kwa Waislamu. Ma afa Allahu, nadhani hiyo ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura falillahi walirrasuli walidhil qurba walyatama walmasakini wabni sabil kay la yakuna dulatan baina alaghniya'i minkum. Mwenyezi Mungu akaanza kuwahisabu yale ambayo kwamba mliochukua kwa Banu Quraidha. Kuna fungu la Allah, fungu la Mtume, na fungu la dhil qurba, na fungu la yatama, na fungu la maskini, na fungu la ibn sabil. Kay la yakuna dulatan baina alaghniya'i minkum, yasiwe kwamba mali yageuka kwa nini? Kwa wale matajiri peke yenu, kila mtu afanyaje? Apewe. Sasa katika hifadhi ya makasid ambayo yamewekwa na wanazuoni wetu katika kuhifadhi mali ni at-tadawul. Ni nini? At-tadawul. Na ndio utapata hata Sayyiduna Umar wakati wa Fathul Amsar, imefunguliwa Iraq, Ishamu imekuwa pana, ardhi zimekuwa nyingi, baadhi ya watu wakamwendea Umar akamwambia, haya mali tugawanye, wale waliokwenda kupigana wapewe mafungu yao, ghanima, si ndio? Wapewe mafungu yao. Lakini Umar akaangalia Uislamu umepanuka, Uislamu umepanuka na Waislamu wamekuwa wengi. Tukichukua haya mali tukawapa wale waliokwenda kupigana, Waislamu wengine watapata nini? Waislamu wengine watapata nini? Fikra ikaja vipi? Wengine wakatoa fikra kama ya Umar, fanya hivi, haya mali waachie arbabiha, wenye nini? Ardhi, wenye mashamba wafanye mashamba hayo, kisha watoe khiraji. Khiraji ni kama jizya, kodi. Watoe nini? Wawe wao ndio watalima, watafanya kila jambo. Shafahamiana sio? Atadawul. Sasa watoe watakachotoa kiwe ni kharaji. Kharaji ile wapewe kila Muislamu na weke kwenye Baitul Mali. Wale wasiokuwa na usaidizi wafanyaje? Ambapo kwamba wengine fikra yao ni kwamba mali yale yagawanywe wapewe waliokwenda kwenye vita, lakini Umar likawa hali kunini, hakuliafiki hilo, akaafiki kauli ya kwamba Uislamu umepanuka na kila mahali pataka kujengwa madaris, kila mahali pataka kujengwa hospitali, kila mahali wataka kusaidiwa maskini. Sasa ikiwa watachukua waliokwenda kupigana vita, hao watayapata wapi? Ndio ikawekwa kharaj, al-kharaju bidhaman, kaida kuusulia al-kharaj bidhaman. Akawa Umar aafiki kauli ya maswahaba wengine akiwa ni Sayyidina Ali mmoja wape, ikawa mali ile wakawa wenyewe wafanyia shughuli, kisha huchukuliwa kama kodi, kama mapato ambayo kwamba yaliyowekwa hupewa Waislamu, hugawanywa nani? Waislamu. Ni hilo atadawulu, kaila yakuna dulatan baina al-aghniya minkum. Kwa hivyo makasidi ya kwanza ya kuhifadhi mali ni kwamba kuwe na atadawul, mali yazunguke, kila mmoja afaje apate, kwa sababu asipopata watu watakuwa ni wenye njaa, wengine itapelekea mpaka waende wakaibe. Ikiwa hawapati hawana kitu, si nini leo hivi ufanywa nini leo? Kuna hawa madanguro haya, sababu nini? Wenyewe kuambia hatuna kitu. Sasa hufanya maovu ambayo kwamba leo kungekuwa ile sharia ya kugawanywa mali kila mmoja, au mali yazunguka kila mmoja upata katika Baitul Mali ya Waislamu, yasingekuwa haya ambayo kwamba tunaona. Kwa hivyo atadawul kwa Saidina Umar akapewa fikra na Saidina Uthman na Muadh ibn Jabal na Saidina Ali na Talha kwamba ni ghanima tumepata, na ghanima innama wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa inna lillahi khumusahu walirrasuli walidhil qurba walyatama walmasakin wa ibn sabil.
Ikawa wameachiwa wao, kisha kupatikaniwe khiraji, kodi na majizia walipo Waislamu. Kisha jambo la pili ambapo kwamba makasid ya sharia imekuja kutuwekea alwudhuh. Neno la alwudhuh ni yale mali yawekwe mbali na vitu vyenye kudhuru. Tunazungumza makasid ya wanazuoni wetu waliotuwekea mali yawekwe mbali na vitu vyenye kudhuru, vitu vyenye kuleta khusum katika mali, vitu ambavyo kwamba vyenye kuleta munazaat. Na hili wanazuoni wamelizungumza ni wakati mali yanapokuwa yatumiwa watu waandikishane, ama unakopesha watu waandikishane. Shafahamiana, si ndio? Na Qur'ani yasema idha falyaktub bainakum katibun faktubuhu walyaktub bainakum katibun bil adli, katibun bil adli. Hili ni moja ambalo kwamba la kuandikishana. Mtu anakuja kukopa umwandikisha, huondosha tena kuandikisha. Usiandikishe mimi na wewe, wanikopa na kukopesha hii chupa yangu, kisha niandikishe kwamba umechukua chupa yangu kwa mkopo, kwa kuandikisha kitabu. La, akuwekwe na shuhud, shahidi ashuhudie lile ambalo kwamba unalolifanya, kwa sababu ule mwandiko ambao kwamba unaandika, ikiwa kuweka rahani, ikiwa ni deni, ikiwa ni chochote, ule mwandiko huondosha nini? Alkhusum, yale mali hupata kuhifadhika. Aliyechukua hawezi kudhulumu kwa sababu kuna nini? Maandishi na kuna shahidi. Na haya ndiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyoyafanya. Mmoja katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aitwa Abdul Majid ibn Wahab, alikuwa anatoa habari ambazo kwamba Mtume alizozifanya. Asema alipewa habari na sahaba Al-Adda ibn Khalid ibn Haudata. Al-Adda ibn Khalid ampa habari Abdul Majid ibn Wahab. Kazi gani ya alwudhuhu fil mali? Kuyaondosha mali katika sehemu za khusum, sehemu za tanazu, sehemu ambazo kwamba za kuleta mahalik. Amwambia huyu bwana Adda ibn Khalid ibn Wahab, alimwambia Abdul Majid, ala nuqri'uka kitaban katabahu li Rasulullah, sikusomei maandishi ambayo kwamba bwana Mtume Muhammad alioniandikia. Akamwambia nisomee. Qultu bala, nisomee. Hapa ndio utapata kwamba Mtume alikuwa katika manhaji yake anapopeana kitu akifanyaje? Akiandikishana. Anapouziana kitu, kukopeshana kitu akiandikishana. Mtume fa akhraja li kitaban. Abdul Majid ibn Wahab asema Al-Adda ibn Khalid ibn Haudata alinitolea kitabu, fa idha fi, mara katika yale maandishi alinitolea maandishi yameandikwa, hadha mashtara al-Adda ibn Khalid ibn Haudata min Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hiki ni kile ambacho kwamba alichokinunua Al-Addau ibn Khalid ibn Haudata kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad. Nani ameandika? Mtume Muhammad ndio ameandika, mwandishi wa Bwana Mtume Muhammad. Mtume alikuwa haandiki yeye, alikuwa na waandishi wake, na yule mwandishi ni shahidi. Andika hali ya kuwa ni nani? Ni shahidi. Ndio wanazuoni kuambia ukitaka kuandika maandishi kuwe na nani? Na shahidi pia. Sasa akawa anaelezea ile habari akasema, ishtara minhu abdan au amatan, huyu bwana ambaye ni Adda ibn Khalid ibn Haudata amenunua kutoka kwa Mtume kijakazi. Kijakazi yule ni vipi? La daa wala ailata wala khabithata wala khabithata bai'ul muslimi lilmuslimi. Kijakazi yule hana ugonjwa, kijakazi yule hana mahlak, si muovu, khabith, Shafahamiana, si ndio? Sasa utapata bai'ul muslim lilmuslim, kuuza kwa Muislamu kumuuzia Muislamu ndio iwe hivi. Sasa utapata alwudhuhu ambayo kwamba inaopatikaniwa kwa mali, kukuhifadhika kwa mali ni wakati chochote anayekuja kukopesha kuwa na kitabu chako kuandika. Na haya ni Qur'ani aliyotuambia, waliyaktub bainakum katib, anayekuja kukopesha, idha tadayantum bidaini, ikiwekwa rahani pia muandikishane, haswatan kwa ulimwengu wa sasa. Ulimwengu wa sasa watu hufanya kisha baadaye hukugeuka. Ukimpa mkopo kugeuka, ukaenda kule uambiwe leta stakabadhi ambazo kama zaonyesha kwamba umefanyaje, umemkopesha, huna chako yenyewe. Hata ukawa na hizo stakabadhi ukizipeleka mtu kuwekea loya, ukawa haki yako upokonywa kwa njia ya nini? Ya usemi. Watudlu bi ila alhukami litakulu fariqan min amwali nnasi bidhulm. Watu kupeleka mahakama, ukaenda ni chako, nyumba ni yako, ukapokonywa. Umeuliwa wako, yule aliyeua kaambiwa hakuua, wewe ndio mwenye makosa, kosa kwa marehemu. Ndio hali ambayo kwamba tulizonazo. Ukiandika, je, kama hukuandika waenda na stakabadhi zako zote wewe. Ni wangapi leo wamepokonywa ardhi zao na stakabadhi wanazo tu, lakini kulingamana na yule loya walemweka labda ana ufasaha, ukawa huna chako, ukabaki watoka walia wauma viganja vyako. Kwa hivyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu al-Qur'anul Karim katika masala ya kuhifadhi mali, wakati anapokuja mwenye kukopesha, andika na ushahidishe kwamba huyu amekuja kukopesha kwangu. Wakati unauza andika pia, kwa sababu Mtume alipouza akafanyaje? Akaandika. Wakati umekuja kuchukuliwa rahani andika, kwa sababu mmoja katika makasidu sharia yenye kuhifadhi mali ni al-udhur. Kwa hivyo tumepata mbili. At-tadawulu, wanazuoni wameweka katika makasid ya kuhifadhi mali, mali yageuka kwa kila mmoja, kwa sababu ikiwa hakuna ile atadawul, kuna wengine hawana, watakwenda kufanya mambo yasiyokuwa ya halali, wataingia katika masala labda ya kuuza unga, wataingia katika masala ya kufanya uzinifu, wataingia katika masala ya kuiba mtoto nyumbani yualia. Lakini leo ikiwa mali yatolewa katika Baitul Mali, upewa tadaul katika ghanima ambazo kwamba waliopata Waislamu, katika fea ambazo kwamba zapata Waislamu, ni kwamba mali yatahifadhika yako, sitokuja kuiba kwa sababu nao changu mimi. Kisha ludhuhu ni kwamba ufanye ukimbize katika atanazu, na moja katika atanazu na khusumati ni yale mali unapokopesha ufanyeje? Uandike. Unapouza uandike, kila kitu kiandike, ulete stakabadhi, bwana mimi niliandika haya mali nilikopesha yako wapi? Huwezi kuruka, saini yako iko pale, na namba yako kitambulisho iko pale, na jina lako kamili liko pale. Utaruka, mimi nilipata wapi kitambulisho chako? Saini yako niliandika nani? Isitoshe huu fulani yatoka ushahidi kwamba kweli mimi nilikuwako baina yao, ukifanyaje? Wakiandika. Kisha safamiana, si ndio? Kisha la mwisho ambalo kwamba tukimalizia, kuna mengine al-adlu. Al-adlu, al-adlu, uadilifu. Uadilifu huu ya kivipi kwa mali? Ni kwamba mali yale ukiyatumia, tumia kwa njia ya uadilifu na usitumie kwa njia ambayo kwamba iliyokatazwa na nini? Na Allah jalla jalaluhu. Idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin. Utoe katika njia ambazo kwamba za kusaidia watu na njia ambazo kwamba za khairati na njia ambazo kwamba zitakazo kwenda kufanya nini, wewe uwe ni mtu kipenzi mbele ya Allah na ni mtu ambaye kwamba ulichokifanya yapendwa na Allah, kwa sababu mtu anayependwa na Allah ni yule anfa'uhum, na amali inayopendwa na Allah ni sururun tudkhiluhu ala muslim. Toa mali yako, mtu hajiwezi, msaidie, furaha. Shafahamiana, ziko mingi, inshallah tutakomea hapa, na ikiwa tutakuwa na darasa tutaendelea nalo. Almuhimu, Uislamu umekuja ukawekeza umuhimu wa mali kuhifadhiwa. Kuhifadhiwa nini? Kwa mali. Na kabla sijafunga, tukumbushane, tumeingiliwa na masiku 10. Tukiacha darasa, tumeingiliwa na masiku 10, masiku bora ambayo kwamba amali zapendeza zaidi mtu kufanya kuliko masiku mengine. Imekuja hata Imamu Anas bin Malik asema siku moja ukifanya amali katika haya masiku 10, tutakumbushana nini?
Siku moja ukifanya amali katika masiku 10 haya ni kama uliofanya amali masiku 1000 ya masiku mengine, na siku moja ya Arafa ni kama masiku 10,000. Ni maneno Imam Malik, Anas bin Malik asema balaghani hakadha, kwamba siku moja ya mwezi ya masiku 10 ya mfungo tatu amali unayofanya kama masiku 1000 masiku mengine, na siku ya Arafa ni kama siku 10,000. Na wengi wamekuja wakaeleza, kina Auza'i wamekuja kueleza, lakini kwa hadithi ya Mtume tosheka kwamba hakuna masiku bora ambayo amali yapendwa zaidi na Mwenyezi Mungu kama masiku haya. Ni amali yoyote, al-amalu fihi ahabu ila Allah, fihinna ahabu, al-amalu ni amali yoyote, amali yoyote, ikiwa ni kufunga. Usiseme hakuna hadithi ya Mtume alifunga Arafa peke yake. Sawa, alifunga Arafa peke yake, tukubaliane ni hilo, lakini al-amalu fihi ahabu ila Allah. Al-amalu, amali yoyote yapendwa na Mwenyezi Mungu. Saumu ni moja katika amali inayopendwa na nani? Weza funga, usiangalie kwamba imekuja hadithi ama hakuna hadithi. Maadamu ni amali njema inapendwa na Mwenyezi Mungu kama siku 10, basi moja amali, saumu ni nini? Amali njema, tufungeni. Na mtu akifunga ni kwamba siku moja kwa ajili ya Allah Jalla Jalaluhu, Mwenyezi Mungu baadahu Allahu 70 kharifa, tufungeni. Na siku 9 hizi zimekuja kwa hadithi ya Hunayd ibn Khalid an imraatihi an ba'dhi azwaji nabii sallallahu alaihi wasallam kana nabii yasumu 9 dhilhijja. Imekuja hadithi kwamba Mtume Muhammad akifunga siku 9 za nini? Za Dhilhijja. Kwa hivyo tufungeni. Ikiwa utafunga siku 9 ama utafunga siku moja, zote zimekuja hadithi na yamekuja maneno ya wanazuoni. Pili ni kwamba nakumbusha, ikiwa wataka kuchinja, basi wafaa kuanzia leo usikate kucha zako na usikate nini? Nywele zako. Falyumsik an sharihi wa an alfarihi. Hikma ni nini? Ni kwamba unapochinja uachwa huru kiwiliwili chako na moto. Sasa wanazuoni kuambia basi wacha viungo vyako vyote ili uachwe na viungo vyako vikiwa kamili. Viungo vyako vikiwa kamili, sio kwamba umekata nywele umebani nusu zimekwenda. Zile nywele zibaki pale pale nazo ziwe zimenye kuachwa nini? Huru na moto. Kucha zako ziache pale pale zimewachwa huru na nini? Na moto. Wengine kuambia kwamba ni kujifananisha walioko wapi? Ibada ya hija, kwa sababu anaingia kwenye ibada ya hija hafai kukata nini? Kucha zake, hafai kukata nini? Nywele zake mpaka amalize nini? Ibada ya hija, ikiwa ni ifrad ama kama ni qiran. Shafahamiana, kama ni tamatu utakwenda kufanya umra wako, ukimaliza utamaliza, utafanya kila kitu chako, kisha siku ya 8 uenda nini? Mina, utatia nia, hapo utaanza tena kuziwia, usikate chochote. Almuhimu usikate nywele zako, uzikate kucha zako. Si wajibu, lakini kwa wengine ni wajibu. Kwa kina Hanafi si wajibu, ni sunna iliyokokotezwa. Ukikata hakuna makosa, lakini utakuwa umepoteza nini? Fadhila nyingi. Kwa hivyo tunahusieni kwamba hizi ni siku ambazo kwamba bora na amali kufanywa yapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Tufanyeni ibada zozote, ni sala, ni kufunga, ni kusaidia mayatima, ni kusaidia wajane, ni kufanya lolote ambalo kwamba wajue hili ni jambo la kheri, ni sadaka. Wewe jaribu nini ufanye katika masiku 10 haya, yasipite kwamba wewe hujafanya kitu, yasipite kwamba hujafanya kitu, utakuwa umeghabunika, yani umehasirika, umehasirika. Na lingine kuchinja, Mwenyezi Mungu atupe taufiki sote tuchinje inshallah. Tusiwe ni wenye kuongoja nyama, kwa sababu kuna wengine washapiga mahesabu hapa, nyama zaja, kuna mara fulani kwa gawanyo nitakwenda. Kuwa wewe pia wachinja. Aliyadul ulya khairu min yadi asufla, mkono wa kutoa na kufanya ni bora zaidi kuliko kwenda kufanyaje, kuomba, kwa sababu Waislamu siku hizi tumekuwa wengi ni wenye kupenda kuomba. Tutieni nia, Mwenyezi Mungu atujalie tuwenye kuchinja na sisi. Nia yako ndio itakupa thawabu, hata kama upati, lakini kwa nia yako utapata nini? Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Asadallahu waqatakum wa shukran jazaa'u, wassalamu alaykum wal afwa minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.